Mabingwa mara mbili wa kipute cha CHAN, yaani mwaka 2018 na mwaka 2021, Morocco watashuka ugani Kasarani siku ya Jumapili kupambana na timu ya taifa ya Kenya kwa maana ya Harambee Stars. Lakini mashabiki wana yapi ya kusema?
Shabiki timu Kenya, shabiki Shabana. So game yetu ya Kenya na Morocco itakuwa ngumu kidogo, itabidi vijana wetu wajikakamue kidogo. Pande ya defense, naona defense yetu itakuwa na nini makinika kidogo, itabidi wamakinike kidogo ndo tuone kama tutaweza pata hata draw. Tukipata draw kwa game ya Morocco itakuwa at least na sisi. Juu Morocco washaenda wameshinda mara mbili, sisi ni first time yetu kuingia kwa CHAN. So naomba vijana wetu wajikakamue, wajitume, angalau tupata hata point moja kwa timu ya Morocco. Anza na huyu Brian Michira, walimuita too late kwa kikosi. Austin Odongo is a good player, wakimpea nafasi hata perform hata 20 minutes ataweza perform smart. Brian Michira bado ni ana performing smart, wakimpea nafasi na yeye perform itakuwa sawa.
Mimi ni shabiki wa Shabana, lakini mimi bado ni wa Harambee Stars. Hata hiyo mnasema eti sijui hizo tiketi bado nimesha nunua sisi, lakini sisi saa hii tuko mbaya, tuko bobe, yani tole bobe. Sisi ni Shabana juu ya Brian Michira. Sunday tukienda game unajua tu tutashinda, na tuko sawa kabisa, hatunanga uowa wengine. Saa hii najua tu game iko chonjo, wachezaji wako sawa, hata kama hawange wamebadilisha sasa, sijui wabadilishe wengine, lakini saa hii sasa tuko sawa.
Na kulingana na mimi game ya Sunday ndio ni ngumu kwetu, lakini juu tuko home ground, lakini lazima tutakuwa na advantage yetu, tuguze ball yetu, tusiogope game kabla ya masaa. Jili tusiona ati Morocco juu washaibeba mara mbili, pia nao ni wangoli. Mpira udu, vijana wajikaze, wapige game 90 ndio itaongea. Tusiogope tu Morocco ati tuwagwae ati oh, ni wangoli washabeba ama wanakaguza. Hapana, hiyo game tunaguza ndio ya kushinda ge. Anaweza cheza zao mzuri yao wapange carpet, lakini at the end of 90 game ikuwe ni ye na tuchukue hizo pointi zao tatu. Mi kulingana na kama mimi mwenyewe mi najua game tutashinda. Si ati tunaenda kutafuta draw ama nini, bora tu tucheze kimo ile spirit ya team. Wakiguza tu wakiwa pamoja na ile spirit moja, tunaguza game tushinde game. Hivyo ndivyo mi naona. Na story na ticket nao, mi ningeonelea hii mambo ya mtandao, kuna wasee wengine wako na bore, atajua aje kuna zinabaiwa tiko tu, ile kitu wangefanya poa. Tiko ni kwa gate, unashika tiko yako ka umeingia game. Kwa group A lazima tunaendelea, hata si ati yo tunataka ati namba 2 ama nini. Hii group inafaa tu kaa si kaa tumeinuka kama machamp, lakini si ati kusema ati yo namba 2 ama azi.
Mimi naona Morocco inaweza tupika 2-1 kulingana mimi venye naiangalia hiyo game. Lakini sasa vijana wetu mimi tunawaombea tu wajikaze, wajitume na nguvu zao wote. Kwa hiyo group mimi naonelea Kenya toka namba no, tunaomba tu Mungu tunakini toka namba 2. Kwa ajili ya kuongoza haiwezi ongoza. Kwa hiyo group iendelee hapa sana. Hapa sasa ndio ilikuwa imepata nguvu. Ikipata hapa nguvu ya kupita hapo, ndio hapo naweza endelea mzuri.
Enyewe mimi ni Mkenya, ni shabiki wa Kenya. Tukiangalia nianzie mambo ya ticket, hiyo sana sana ndio inaleta shida. Kama saa hii ukiangalia kuna wenye washapokea, wengine hawajapokea. Hiyo game ni ngumu juu tukiangalia Kenya yenyewe tuko chini, hatuna uzoefu na hizo game kubwa kubwa kama Morocco. Hiyo ni timu kubwa. Maoni yangu mimi nikiangalia Kenya tujikaze, tusiife roho. Juu game ya Morocco ukiangalia vizuri, game yao iko juu. Kenya saa hii ndio tunajaribu kuwafuata pole pole, lakini prediction yangu nitaweza sema tutaweza pigwa 3-1.
Hiyo ni maoni yangu. Hiyo game ni ngumu sana.
Mashabiki wa Kenya na wale wa Morocco watamiminika ugani Kasarani siku ya Jumapili kushuhudia mtanange huo mzito kati ya Kenya na Morocco. Kimekuwa ni kitengo cha ulingo wa mashabiki, nami mwanaspoti Brian Mose.